Nendeni basi kwenye uwanja wa Uhuru ili tuweze kuwapa nafasi pia wananchi wanaoishi maeneo ya Leaders Club na sehemu zingine, ukizingatia pia kuna ubalozi pale, kuna ubalozi wa Ufaransa, kuna ubalozi wa Kenya na sehemu zingine, zipate huo uweni pia wa kuendelea kuishi na kulala kwenye majumba yao. Wengine hawana sauti, angeweza kuitisha naye chombo cha habari akasema namna gani anakeleka na kuumia na kelele. Kwa hiyo baada ya mazungumzo marefu na nimeongea kwa kina na kiongozi wao, mmiliki wa Clouds Kusaga, na tumeelewana. Nimeamua kuongeza masaa machache ambayo waweze kuruhusu pia wasanii kama kina Juma Nature na wengine waweze kuimba, lakini niombe radhi kwa wananchi wanaokaa katika yale maeneo, sababu kuna jambo moja la kuingiza kipato la kuimba, lakini kuna jambo jingine la kubuguzi watu wengine ambao hawana kipato. Na kuanzia kesho ambayo itakuwa ni siku yao ya kufanya tukio, siku inayofuata sitaruhusu tena tukio lolote kufanyika usiku Leaders Club. Kwa hiyo naifunga Leaders Club, itakuwa inatumika mchana. Maana function zote za pale zitakuwa zinafanyika mchana mpaka saa 12, saa 1, saa 2. Lakini matumizi yote ya kutumia usiku Leaders Club ni marufuku kuanzia tarehe 27. Mwananchi yote anataka kufanya tukio lake la kukesha, watakuwa wanatumia uwanja wa Uhuru na maeneo mengine. Nichukue fursa hii kuwaomba wadau, wafanyabiashara na wawekezaji, ni wakati mwafaka wa kuwekeza kuwa na kumbi kubwa zenye uwezo wa kuaccommodate watu 5,000, 10,000, 20,000 na kuendelea, kuliko kubaki kupiga mziki kwenye maeneo ambayo watu wengine wanahitaji kuishi na kuendeleza shughuli zao. Kwa hili ni tukio lao la mwisho, na sio mwisho kwao, ni mwisho kwa watu wengine kutumia uwanja wa Leaders. Leaders itabaki kutumika mchana, na kwa kweli ilitengenezwa kwa ajili ya viongozi kwenda kubadilishana mawazo ili tuwape mazingira mazuri pia wananchi wanaokaa katika maeneo hayo. Lakini waombe tu wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam, wote yule anayetaka kupiga mziki, sheria ziko na taratibu na mazingira yapo. Hakuna haja ya kuvutana vutana, kutumia maneno ya Kiswahili, kutafuta namna ya kuonekana wewe unawapenda watu fulani, mwingine hawapendi. Sisi kazi yetu ni kusimamia sheria. Unaweza kufanya kwa kutumia chombo chako cha habari kuonyesha kwamba unawapenda sana watu wengine, lakini ufahamu sheria ni msumeno na sheria haina upendeleo. Na lengo la kuweka sheria kuzingatia muda ili kukubali mazingira ya watu wengine, ni haki yao pia kulala, ni haki yao pia kupumzika. Wewe piga mahesabu kama hapa ungelikuwa unapiga muziki umening'iniza maspika, utakuwa unaburudika wewe, lakini walioko huku ndani wanapata mateso. Kwa hiyo niwaombe tena ya kwamba tutaendelea kuwapa maelekezo na taratibu, lakini hili ni tukio lao la mwisho, na muda ambao niliongea na Kusaga nikamuongeza ndio muda utakuwa ni huo huo, na baada ya pale haitatumika tena Leaders Club kwa ajili ya matamasha usiku. Usiku wataenda uwanja wa Uhuru na sehemu zingine.
So far kuanzia Jumatatu mpaka leo wagonjwa wangapi ambao wameonwa na wangapi ambao wame
Mheshimiwa hujasema.